Sio Yesu, makaburi yetu yalishasahaulika, majina yetu yalishapotea, lakini kazi ya msalaba imefanya maajabu. Hata sasa ninaishi, hata sasa ninasimama na kutangaza wema wake. Daudi anasema, nikurudishie nini Bwana kwa mema ulionitendea? Nitakusimulia, nitaishi niyasimulie matendo yako, niseme kazi yako, na niko hapa nitambulishe kwa nini Yesu kaja. Wakanikamata, weka ndani. Usipende polisi, usipende mahakamani. Kule nataka nikupenyezee habari ya wafungwa. Mfungwa anaishi sio kama atakavyo, ila kama atakavyo bosi wake. Analala kwa firimbi, anaamka kwa firimbi. Sijasimuliwa na mimi nilikwenda. Anakwenda anakotaka bosi, anafanya kazi anayotaka bosi, sio wewe unapanga kazi. Ndio kiamka asubuhi leo kupasua magogo, hakuna kusema mimi brother, unajua haipo. Haipo. Acha ukorofi kwa mke wako, akikupeleka kule utatoka vibaya brother.
Kabisa.
Tena afya yako ni ya mgogoro, hauko sawa brother. Nakwambia kweli, utakula chakula wanataka wao, sio unataka wewe. Unageukia upande wakati wa kulala wanakotaka wao, sio wewe. Ukichelewa kugeuka unashushwa na buti ki. Gerezani kubaya, gerezani sio rafiki, gerezani hakufai. Kaa na Yesu akusaidie usiende huko.
Amen.
Kaa na Yesu aondoe ukorofi. Kaa na Yesu aondoe masumbu ulionayo. Kaa na Yesu apunguze kamdomo liko nako. Kaa na Yesu apunguze umbea ulionao, utakupeleka pabaya.
Amen.
Nini kimetokea? Yesu anasema nimekuja kuwafungua hao. Mfungwa anakwenda anakotaka bosi. Yesu anafananisha, inasema ni afadhali ufungwa wa gereza la hapa. Mnafungwaga wapi Njombe? Mnafungwa wapi? Njombe. Afadhali gereza la Njombe kuliko gereza la mtaani. Hilo ni gereza la ajabu. Halinaga fence, halinaga askari, lakini ni gereza kwenye ulimwengu wa kiroho. Mtu amekamatwa, anafanya mambo asiyoyataka, anakwenda asikotaka mwenyewe, anaishi maisha asiyokubaliana nayo. Ni tabia ya wanadamu, wanapenda kujulikana kwa kazi zao, wanapenda kuitwa kwa taaluma zao. Mimi ni mchungaji, ukiniita pastor na nenepa hata kabla sijala. Ukiniita mchungaji najisikia kutupa, najisikia afya. Kwa nini? Ni kazi yangu, najisikia raha, najisikia burudani. Mwalimu kadhalika, hata kama nafundisha chekechea, mwite teacher.
Amen.
Sema teacher. Nasemaje? Niko hapa. Ni raha, ni kazi yake. Anaisikia afya, anaisikia kunenepa. Hata makondakta, wewe mwite konda, utasikia unasemaje? Anatamani kuitwa kwa kazi yake, kuitwa kwa taaluma yake. Lakini sikiliza, wako watu hapa wanaishi maisha sio yao. Ana watoto 7, kila mtoto ni na baba yake. Mwingine ana watoto 7, kila mtoto na baba yake. Ukienda kwenye nyumba yake, vitoto vile vina tabia tofauti. Kengine kanatembea na fimbo, baba yake ni Msukuma huyo. Ndio. Kengine kanapenda penda biashara, kanapenda kuzojua yake ni Mchaga baba yake. Kengine kana hasira hasira, unajua ni Wairinga huyu. Baba yake Wairinga huyu. Kana kasirika haraka. Yaani kanajichukilisha, unajua huyu Wairinga huyu. Wako hivyo. Huyo mama mwenye watoto 7, kila mtoto na baba yake, muite malaya. Hiyo kesi itaishia mbali. Lakini mwanaume mwenye wanaume 7, jina lake halali ni lipi? Nisaidieni wana Makambako. Jina lake halali ni lipi? Watoto 7, kila mtoto na baba yake. Msukuma ni yeye, Wakinga ni yeye, Wachaga ni yeye, Wanyakyusa ni yeye, Wandendeule ni yeye. Aitweje? Mwite malaya. Nasema hiyo kesi itaishia mbali. Tafsiri yake ni nini? Haya maisha hapendi. Sio hiari yake, sio akili yake.
Ndio.
Iko nguvu imemnywida, anashindwa kujizuia, hawezi kukataa umalaya, maana ni nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho. Hiyo nguvu huwezi ukaishinda kwa dini yako, huwezi ukaishinda kwa kuna sali. Yesu anasema nimekuja kushughulika na kesi kama hizi. Hizi kesi ndizo nimekuja kushughulika nazo.
Ndio.
Amen.